Magessa, jiandae Mheshimiwa Kanyasu, jiandae Mheshimiwa Dr. Mabula.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii ambayo umenipatia kuchangia Wizara ya Madini. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fursa aliyonipatia leo tena kusema maneno kadhaa ya madini kwenye bajeti hii ya madini. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuilea vyema hii sekta ya madini ambayo inaendelea kukua siku baada ya siku. Lakini mpongeze sana ndugu yangu Waziri Mavunde kwa kazi kubwa anayoifanya na naibu ndugu yangu Kiruswa kwa kazi kubwa ya usimamizi wa sekta hii kufikia mahali kwamba imekuwa sasa tunaanza kuzungumzia habari ya kuchangia pato la taifa kwa 10%. Lakini nimpongeze sana wataalamu wakiongozwa na katibu mkuu ndugu yangu Mahimbali. Lakini niwapongeze viongozi mbalimbali wa taasisi ambazo ziko chini ya wizara hii ikiwemo GST na STAMICO kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya katika mazingira magumu, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba GST wanahitaji kupewa fedha ya kutosha ili kufanya utafiti ndani ya nchi hii. Lakini bado kila mwaka tumesema kile kinachotoka bado hakitoshi kufanya hiyo survey ambayo wanatakiwa kuifanya. Yako mambo mazuri ambayo tunategemea kuyaona baada ya GST kuwezeshwa kwa kina na sasa hivi hayaonekani. Lakini vile vile yako mambo mazuri ambayo tunategemea kuyaona wachimbaji wadogo wakiwa wamewezeshwa baada ya STAMICO kuhakikisha kwamba imewezeshwa kiasi cha kutosha kuweza kufanya uendelezaji mzuri na uwezeshaji wa wale wachimbaji wadogo kule chini. Lakini vile vile niwapongeze wachimbaji wadogo wote nchi hii ambao wameendelea kufanya kazi yao katika mazingira magumu, lakini wakiendelea kuikuza sekta hii ya madini. Niwapongeze ndugu zangu wachimbaji wa kati. Wako walioanza wakiwa wachimbaji wadogo wameenda kati, lakini wanayo changamoto nao kubwa. Nafikiri kuna mahali elimu ya kwenda kwenye mitaji mikubwa, kwa sababu uchimbaji ni capital intensive business, inahitaji mtaji mkubwa kidogo, na kuna mahali hata hatuwezi kuipata ndani ya nchi hii. Kwa hiyo bado kuna changamoto ambayo naiona serikali inatakiwa kuwasaidia hawa ili waweze kwenda juu kama tulivyokuwa tunatarajia. Lakini nijikite tu kwenye ushauri kwamba mwaka 2020 tulifanikisha kumaliza mazungumzo ambayo yaliifanya nchi yetu sasa ianze kupata zile free card shares ambayo kwa Barrick, Northern Mara na ndugu zangu wa Ulyankulu pale Kakora waliweza kutupatia 16%. Lakini kama alivyosema dada yangu pale asubuhi, bado hoja ya migodi mingine mikubwa ikiwemo AngloGold ambayo ni GGM, mazungumzo yamechukua muda mrefu sana. Tunategemea mazungumzo sasa yafike mwisho ili tuweze kupata hizo free card shares, hiyo 16% tuendelee kuipata. Itatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunapata dividend, lakini vile vile itatusaidia kupata kwamba tuna board members watakaoingia kule kuweza kujua tunapoenda kufanya evaluation ya CSR tuweze kuwa na usahihi. Sasa hivi tunakwenda blindly, tunachoambiwa ndicho sahihi. Kwa hiyo tukipata hiyo tutakuwa tuna uhakika. Lakini vile vile wengi ambao inawezekana, mimi natoka eneo la dhahabu, bei ya dhahabu sasa hivi imechangamka kidogo. Kwa hiyo tukiwa na hizo 16%, maana yake kipindi hiki tuna uhakika wa nchi kupata fedha ya kutosha, tukahakikisha kwamba tunaweza kufanya miradi yetu ambayo inaonekana sasa inakwama kwa sababu ya fedha, tukaweza kuifanyia kazi. Lakini pamoja na hilo ambalo nimelisema, niwaombe sana viongozi wa wizara hii tusichukue muda mrefu sana kwenye mazungumzo. Ni kitu gani kinakwama? Iliwezekanaje kule Barrick na sasa kwenye migodi mingine inaonekana inachelewa? Tunapochelewa, kwa sababu hii deposit ya dhahabu ni kitu ambacho tukichukua sio renewable, maana yake inaendelea kuchukuliwa tukiwa hatuna 16%. Lakini sisi kwenye mahesabu tuko comfortable as if deposit ile ni renewable kwamba itarudi. Haitarudi. Tujikite kwenda kuhakikisha kwamba mazungumzo haya yanakwisha mapema na tunaanza kupata hicho ambacho kinatarajiwa. Lakini nafikiri ni kengele ya kwanza hii. Lakini niseme swala jingine kwa wachimbaji wadogo, kama alivyosema wenzangu, tunategemea mtu akipata PML iwe attached na walau ripoti kidogo ya kuonesha eneo alilopewa lina kitu gani. Lakini bahati mbaya tunapewa plain PML. Plain PML inamfanya yule anayekwenda kuchimba aanze kubahatisha.
Na imewafanya Watanzania wengine hata kutafuta madawa ya kienyeji kuona dhahabu ije pale, kumbe deposit ile inatakiwa iwepo. Kwa hiyo tunatakiwa tunapompatia mtu PML walau kuwe na attached information ya kuonesha nini kipo pale. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana kwamba umekuja na mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya survey, geophysical survey ambayo itakwenda kufanya nchi hii sasa iwe mapped kuonesha nini kiko kwenye ardhi yetu kwa ajili ya uchimbaji. Tumwezeshe waziri kwenye bajeti hii ili aweze kufanya hiyo. Asipoifanya tukaendelea kuwa na wachimbaji wanaoenda kimya kimya bila kujua, tutakuwa tunatengeneza maskini wengi badala ya kutengeneza watu wengi ambao wamefanikiwa kwenye madini. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni CSR. CSR ni changamoto. Na mimi niende tu moja kwa moja kwenye ukweli na kuishauri serikali, CSR ni lazima tubadilishe sheria na kanuni zake. Inawezekana ilitungwa na kutengenezwa kwa nia njema, lakini imefeli. Kwa hiyo tuende kwenye kanuni na sheria tuzibadilishe. Baada ya maneno hayo, naomba kuunga mkono hoja.